Mafundi wa viatu ninawaombea, mafundi wa viatu ninawakabidhi mikononi. Nyinyi ni wajanja, nyinyi ni wakora. Waswahili wa Kongo wachafu walisema kwamba show me your friend I will tell your character. Ndio maana unapataga mafundi wa viatu kwa sababu rafiki yake ni kiatu. That's why most of them wana behave kama kiatu washako msimatusi. That's why siku ya leo mafundi wa viatu ninawaombea kwa sababu nimekuja kurealize your shoes are so big, that's why hatuwezi fit in.
I wonder.
Sisi tumevaa rubber shoes, kumbe hizi mikora zimevaa Timberland, ndio maana sasa mawazo yao ni makubwa kama budget ya America. That's why this time round nawakabidhi mikononi sasa kama sungura.
I don't.
Mafundi wa viatu ni wakora. Utamwambia sasa shona hizi viatu sasa Monday naenda interview. Ikifika sasa Sunday jioni ukizikujia jamaa yuko.
Ni kung'ana.
Anafungua kazi Tuesday, alafu akikuona anakupatia sasa story refu ni kama anapatiana hoja bungeni.
God have mercy upon us.
That's why this time round sasa naomba mafundi wa viatu. Nyinyi ni wajanja, nyinyi ni wakora. We know you. Tunajua moves zenyu. Sasa kazi ni kufungua job hapo, unategea tegea wale mademu ambao ndoa zimekataa kwa kijiji, unawakatia.
Pumbafu nyinyi.
Unakatia mabibi ambao sasa mabwana zao wananga mbele wala nyuma, mabwana zao wanakuwa tu na giza, ni kama sasa ni jehanamu.
Think twice.
That's why this time round mafundi wa viatu, we are watching you. Viatu zangu mtashona. Nilikuambia ushone na uzi ya white, mbona unaweka ya black? Nimekuambia hiyo uzi pitisha ndani, mbona unaiweka nje mafundi wa viatu? Lakini ni sawa, pia nyinyi ni mahasla, tunawapenda manze. Keep on going. Na pia nyinyi wenye mnawadharau kwa sababu sasa wanakuanga wanawashonea viatu hapa mtaa, mlaaniwe.
Kumari na zao.
Heshimu watu, acha kudharau watu tafadhali. Na ni mashasha, naomba na kuamini kwamba YouTube yangu mtasubscribe, jina ni Pastor Narcos. Amen. Amen.